Vyema kushiriki katika coverage ya mkutano huu muhimu sana. Ni mkutano wa kimataifa wa 8 kwa mwaka ambao ni moja ya sehemu ya makubaliano ya Umoja wetu wa Afrika. Wanayo taasisi inaitwa NEPAD, kwa hiyo inakuwa ni AU NEPAD, na kulikuwa kuna makubaliano ambayo yalifikiwa mwaka 2015, na makubaliano hayo yalifikiwa kwa kuangalia suala zima la masuala ya uhifadhi, lakini vile vile ulinzi na utunzaji wa misitu yetu, kwa kutambua misitu na ardhi kwa ujumla wake, kwa kutambua umuhimu na mchango mkubwa ambayo misitu yetu inayo katika masuala mbalimbali ya kijamii, ikiwemo masuala mazima ya mazingira, suala zima la uchumi, masuala ya lishe, lakini masuala mazima ya jamii kwa ujumla wake tuna uhitaji. Na ninaposema misitu, naamini mnafahamu ikiwemo miti yetu, lakini namna inavyochangia pia katika upatikanaji wa vyanzo vya maji, dawa na mambo mengine kadha wa kadha. Kwa hiyo ilikubalika, kama tunavyofahamu Afrika au Umoja wa Afrika una wanachama 55. Kwa mwaka huu 2015 ilikubalika kwamba ni vyema sasa nchi zikatoa tamko au zikacommit kwa kuhakikisha kwamba zinahakikisha zinatekeleza mpango huu wa kuongoa ardhi na kuongoa misitu. Na kwa nini iliamuliwa hivyo? Ukiangalia misitu mingi ilikuwa mingine imeteketea, mingine imepotea, na kwa sababu nyingi tu, zingine ikiwemo kuchoma misitu na miti moto, uharibifu wa mbao, wengine masuala ya magendo na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo ikakubalika ni vyema sasa kuwekwe lengo kwamba ikifika mwaka 2030 basi nchi zetu za Umoja wa Afrika wanachama wahakikisha wameongoa misitu na ardhi kwa takriban idadi isiyopungua hekta milioni 100. Lakini mpaka sasa tayari nchi wanachama, maana nilisema ziko 55, lakini waliokubali kuweka tamko au ahadi au pledge ni nchi 34 kati ya nchi 55 za Afrika. Kwa katika lengo hilo la idadi isiyopungua kupanda miti au kuongoa hekta milioni 100, walau kwa sasa zimeshaahidiwa hekta milioni 129.5. Na katika hilo sasa Tanzania bahati nzuri tuko sehemu kama wanachama, nchi wanachama wa Umoja wa Afrika, na katika nchi hizo chache 34 ambazo tayari zimeshatoa tamko wa ahadi yake, Tanzania pia na sisi hatujakaa nyuma. Kwa uongozi wa Mheshimiwa Rais wetu na serikali yake, Tanzania pia tumo, na tunafurahi kuona kwamba focal point wetu ambao ni wakala wetu wa misitu Tanzania TFS wamekuwa wakifanya kazi nzuri, na mpaka sasa tulikuwa tumeahidi kupanda hekta milioni 5.2. Kama taifa tayari tumeshapanda hekta milioni 2.4 ambayo ni sawa na asilimia 46. Bado tunayo safari ndefu, lakini tunafurahi kuona kwamba hata katika ilani yetu ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 na 2025 iliweka pia malengo ya upandaji miti. Na mimi nafarijika kama nayesimamia sekta ya misitu, Mheshimiwa Rais mwenyewe ameishi kwa mifano. Mnaona ni kwa namna gani anataka misitu kweli iongolewe, miti kweli itunzwe, na utaona namna ambavyo yeye mwenyewe ameanzisha kampeni ya nishati safi ya kupikia. Kupitia kampeni hii, yeye kama kinara wa Afrika, lakini hatimaye duniani, tumeona katika mkutano ambao yeye mwenyewe alikuwa mwenyekiti Ufaransa, akiwa na waziri mkuu wa Norway, ni kazi kubwa ambayo ameifanya sana katika watu kuendelea kutoa ahadi duniani kuhakikisha kwamba wanalinda misitu yetu na kuhakikisha kwamba haitumiki vibaya kwa matumizi mengineyo, lakini kuona ni kwa namna gani kama nchi mbalimbali zinaweka afua. Na sisi wenyewe Tanzania chini ya uongozi wake tumeona kupitia Wizara ya Nishati namna ambavyo imeweka afua mbalimbali kuhakikisha kwamba watu wanaelekea sasa katika nishati safi ya kupikia. Kwa kwetu sisi kwenye sekta ya misitu, Wizara ya Maliasili na Utalii, tunaona pia hii ni moja ya mkakati mkubwa na afua kubwa ambayo itasaidia pia kuweza kupunguza uondokaji au kuteketea kwa uoto wa asili pamoja na miti na misitu yetu. Lakini ya pili, tumeona namna ambavyo yeye mwenyewe Mheshimiwa Rais birthday yake aliweza yeye mwenyewe kusherehekea Kizimkazi katika kijiji ambapo amezaliwa, na kupitia birthday ile pale.
Pale miti takriban 1500 ilipandwa, lakini mwezi mzima tuliendeleza kampeni na tayari miti milioni 8.3 iliweza kupandwa kupitia uamuzi ule wa Mheshimiwa Rais ambao alionyesha kwa mfano kupitia sherehe yake ya. Lakini kampeni hii inaendelea mwaka mzima, na tunawashukuru sana vyombo vya habari, mmeendelea kuitangaza vizuri, na tuendelee kuwaomba kuendelea kuitangaza na tuwaombe Watanzania, bado safari ni ndefu na malengo ya mpaka hiyo 2030 kwa upande wa hii Afri 100, lakini vile vile bado tunayo malengo kupitia ilani yetu, kupitia halmashauri mbalimbali za wilaya na mikoa yetu, wamekuwa wakifanya kazi.